Naam, karibu tena katika Mdope Ujuzi, channel ambayo inakupa updates mbalimbali kuhusiana na mifumo. So leo nimekusogezea nini ambavyo unatakiwa kufanya katika kipengele cha PEPMIS, hususani katika mfumo wa ESS, kwamba ni mambo gani unatakiwa kuyazingatia kabla ya mwaka huu kuisha. Tukumbuke kwamba katika hii tulishawahi andaa hizi taski na subtaski ambazo zenyewe tuliweza kusubmit na tuliendelea kuzifanyia utekelezaji. So ukiingia katika implementation and monitoring utaona kwamba zile subtask zako zilipofika mpaka leo hii, na ukiingia kwa mfano hii utaona ukiview implementation utaona alikuwa akifanya kwa awamu kwa awamu kwa awamu ili kuweza kukuza zile asilimia za jumla. So kabla mwaka huu haujaisha, kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Kwanza hakikisha kwamba umemalizia hizi taski zote, umezifikisha let's say mpaka asilimia hiyo 100. Kwa mfano ukiingia hii ukaadi progress, first of all, kabla tujaadi progress, hebu tu view implementation kwanza, utaona kuna kitu imekuwa submitted. Tunataka kuona ambayo haijawa submitted. Let's say this ya asilimia 75, labda task yetu tumeimaliza kabisa. Utakuja kwenye description au maelezo, tutaandika kazi imekamilika ipasavyo. Kwenye implementation status kama umemaliza utaandika, utabofya hapo completed. Sasa ukibofya completed ya awali ilikuwa inakuletea au baadhi ya watu inawaletea aweze kuweka attachment ukishafikisha hii asilimia 100. So kama imekuletea kuweka attachment na unahitaji kuweka attachment, don't complicate, take things easy. Unachotakiwa kukifanya ni kuandaa taarifa fupi ya utekelezaji wako, kwa sababu mwingine anaweza kauliza mimi mwalimu nitaandaa labda andalio, nitapiga picha au nitapiga picha azimio. No, wewe rahisisha kazi, andaa taarifa fupi kuhusiana na zile taski zako zote, na unaweza ukaziandikia mbele ukazirecommend kwamba nimemaliza, alafu unaweza ukapeleka supervisor wako akakugongea mihuri, then ukascan document ya page moja mbili, ukaja ukazi attach. Lakini for the case kama wewe umecomplete taski zako na umeweka asilimia 100 na haikuletei attachment, basi utasave alafu uta submit kwa supervisor wako kwa ajili ya yeye kuweza kufanyaje, kuapprove. Kwa the issue ni kwamba unapoambiwa uweke attachment, jaribu kuangalia attachment yoyote ambayo itakuwa ni supportive kwako, kama utaweza kuandaa taarifa fupi ama utaweza kupiga picha hiyo document ambayo inakuwa umeifanya. Vile vile unakuja hapo una submit kwa huyo supervisor ili aweze kukupitishia. So ukija kwenye employee assessment performance, automatically baada ya kukamilisha hizi asilimia 100 kuna kitu hapa kitatokea kinaitwa hizo taski ambazo wewe umezikamilisha. Mfano huyu overall yeye ni asilimia 65. Kwa baada ya kuzikamilisha zote utakuja kuona ya kwamba hizi asilimia zimepanda kulingana na supervisor alivyokufanyia. So jambo la msingi kabisa unachotakiwa kukifanya katika implementation, unatakiwa kuweza kuzikamilisha kabla ya mwaka huu haujaisha. Shout out, subscribe then share na marafiki ili tuweze kwenda sambamba. Thank you until next time.